Tume ilipokea barua kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kuzingatia kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi aliitaarifu tume uwepo wa nafasi wazi ya ubunge katika majimbo mawili, Jimbo la Babati Mjini lililopo Halmashauri ya Mji wa Babati mkoani Manyara na Jimbo la Ukerewe katika Halmashauri ya Wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza. Nafasi hizo wazi zimetokana na waliokuwa wabunge wa majimbo hayo Bwana Joseph Michael Mkundi na Bi Pauline Philipo Gekul kujiuzulu kutoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Vile vile tume imepokea taarifa kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa ambaye kwa kutumia mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa alitaarifu tume uwepo wa nafasi wazi za madiwani katika kata 26 za Tanzania Bara. Nafasi hizo wazi zimetokana na sababu mbalimbali ikiwemo vifo na kujiuzulu. Kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 37 kifungu cha kwanza B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na kifungu cha 13 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatoa taarifa kwa umma kuhusu uwepo wa uchaguzi mdogo wa ubunge katika majimbo ya Babati Mjini na Ukerewe pamoja na udiwani katika kata 26 za Tanzania Bara. Uchaguzi huu mdogo katika majimbo ya Babati Mjini na Ukerewe utafanyika sambamba na uchaguzi katika majimbo ya Serengeti, Simanjiro pamoja na kata 21 zilizotangazwa awali kwa ratiba ifuatayo. Kwanza, fomu za uteuzi wa wagombea zitatolewa kati ya tarehe 28 Oktoba hadi tarehe 3 Novemba mwaka huu. Pili, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 3 Novemba mwaka huu. Tatu, kampeni za uchaguzi zitafanyika kuanzia tarehe 4 Novemba hadi tarehe 1 Disemba mwaka huu. Na nne, siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 2 Disemba mwaka huu. Tunapenda kuvikumbusha vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia sheria, kanuni, maadili ya uchaguzi, taratibu, miongozo na maelekezo yanayotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakati wa kipindi chote cha uchaguzi huu mdogo.